Leo ni tarehe nyingine ambapo fahamu kwamba leo ni birthday ya mnyama mkali Nai Official, au sio? Nai Official ana washikaji wengi sana. Fahamu pia Nai ana backup ya watu wengi sana. Kama unavyofahamu pia Nai ana fan base kubwa, mastaa na watu wa kawaida. Lakini pia moja kati ya watu ambao pia walikuja kumsupport leo kwenye birthday yake ni pamoja na Nancy, mshikaji wake wa karibu kabisa. Nancy, mami njoo basi bwana, usifanyie hivyo bwana. Ah! Nancy mwenyewe mnyama kabisa. Inakuwaje?
Poa, mambo.
Uko fresh?
Safi.
Mama Sita eh?
Yeah, Mama Sita.
Mama Sita mwenyewe. You good?
Yeah. Kabisa. Vipi?
By the way, unajua utakuwa umeenjoy sana na mshikaji wako Nai na nini, mme have fun leo ni siku yako ya kuzaliwa. Najua kuna moment nyingi ambazo huwa mnazipitia pitia, au sio? Kitu gani ambacho kimekuinspire zaidi leo kuwepo kwa Nai, I mean, na ushikaji wenu hapa na pale?
Kwa sababu ni siku yake, so sio mbaya.
Sio mbaya, ni sijaelewa, sio mbaya you mean what?
Yaani ni siku yake, yani lazima kama niko hapa ni lazima nije kumsupport. Kwa sababu ni rafiki yangu, ni kidogo changu. Yaani ni kidogo changu, yani ni mdogo wangu. Kwa hiyo mimi simchukuli naye kama rafiki yangu, ila namchukulia kama mdogo wangu.
Ushikaji wenu ulianzia wapi? Mlikutana wapi?
Tulikutana hapa hapa Dar es Salaam. Yeah.
Wapi?
Mjini, mjini kati.
Mlikutana mjini na Nancy. Mna miaka mingapi kwenye ushikaji na Nai?
Mitatu.
Tatu.
Yeah. Nda minne.
Kitu gani ambacho ni special unajivunia kuwa na ushikaji na Nai? Najua by the way pia kuna weakness za hapa na pale kwa Nai na nini. Kitu gani ambacho pia special unajivunia kwa Nai?
Ni mtoto ambaye anashaurika, unaweza ukakaa naye ukaongea naye. Yaani naye sio lika langu, ni mdogo. Kwa hiyo mimi namchukulia kama mdogo wangu na nikikaa naye, lakini naona kama tuko same kwa sababu nini? Ninavyokuwa naongea naye, yani naongea na kama mtu ambaye yuko lika langu, naweza kumshauri na akanisikiliza, akafanya kile ninachomshauri, au namwambia maisha yaendi hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, na ananisikiliza. So hiyo tu ndio ananionyesha mimi kwamba ananiheshimu na yeah, rafiki yangu. Kwa hiyo hivyo.
Kwa hiyo Nai anavyokuwa na moments za hapa na pale, labda swala la mahusiano na nini, huwa anakushirikisha kidogo, sio?
Yeah.
Kweli eh? Na wewe pia unamshirikishaga, sio?
Yeah, ndio.
Pia unamshirikishaga, sio?
Yeah.
Kitu gani cha mwisho ambacho pia last time unakumbuka alikupigia simu akwambia bana my dada, kuna moment mbili tatu ambazo pia mimi siko sawa, naomba unishauri kwenye moja na mbili tatu.
No, kuna mara mwisho tumeongea naye nikamshauri atafute kiwanja anunue, lakini na
Zungumzia kuhusiana na mahusiano.
si ndio naongea kwanza hicho. Wewe ulisema mara mwisho nimeongea naye kuhusu nini au mahusiano? Yaani sijakuelewa.
Ongea naye kuhusu nini? Yeah.
Kuhusu hivyo mambo ya maendeleo, mimi mara nyingi hatuongei sana kuhusu mahusiano. Yaani unakuta mimi na naye mara nyingi tunaongea kuhusu maendeleo. Mimi napenda sana maendeleo. So mara nyingi nakuta naongea kuhusu maendeleo na namshauri. Usiende huku, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Basi. Yeah.
Sawa, that's nice. By the way,
Katisha alipokuwa anaongea.
no. Anyway, Nancy, hebu endelea.
Hebu kata.
No, Nancy endelea. By the way, tuna have fun, tuna enjoy. Leo ni siku ya special ya kuzaliwa kwa dada yetu, au sio? Mshikaji wetu wa karibu kabisa. Mtu wetu wa karibu kabisa, mnyama mkali. By the way, kuna vitu ambavyo pia sometimes mnapitia na nini na nini. Najua ushikaji wenu wa karibu ni jinsi ambavyo ulikuwepo ni kati ya Moni Central Zone na Country Boy. Si niko sawa Nancy?
Yeah.
Niko sawa.
Yes.
Ushikaji ambao pia ulifanya mkawa close zaidi.
Ndio.
Unashirikishana kwenye labda kwa mfano kama Moni akizingua na kupigia simu.
Sometimes, sio kila siku.
Na kipindi kile na wewe juzi kati umeona kwenye Instagram umetrend sana, unaposti picha na kwenye new couple mpya kabisa, ambao pia uko nayo. By the way pia ulimpigia simu Nai, si ndio?
Yeah. Nilimpigia simu, yes.
Alikushauri nini
Kuhusu nini sasa? Nishauri mimi mtu mzima na
kuhusiana na mahusiano mapya?
hawezi kunishauri kwa sababu mimi ni mtu mzima, naweza kujishauri mwenyewe kabla naye hajanishauri. So kile ninachofanya ndio naona kiko sahihi kwangu.
Mahusiano yako mapya ni uko sahihi, si ndio?
Yeah, ndio maana nikachagua.
Lakini pia naona kama bebe mpya ana na umri umeenda kidogo.
Bwana
Bebe kama umri umeenda kidogo.
Bwana.
Ukamwacha Country na nini, tukasema shemela mpya, eji imeenda mamangu. Eh? Kwa nini umefanya hiyo mami?
Nini?
Uliachana lini na Country?
Kanti ni rafiki yangu sana. Yaani kama hujui, yani ni rafiki yangu zaidi ya mshikaji, zaidi ya
Sasa hivi lakini mara kwanza mlikuwa mna date.
sawa tuna date, lakini sio kwamba ukiwa na date na mtu alafu baadaye uka move on, sio kwamba anakuwa adui yako.
Mnaongea fresh.
Naongea naye fresh, napigana naye simu, kila kitu. Yeah.
Kitu gani kilitokea kati yako na Country?
Mshikaji wangu sana. Basi tu maisha naenda.
Na mlikuwa kwenye mahusiano na kwa muda gani labda na huyu shemeji yetu mpya? Kidogo tu, sio mbaya ukitu brief kidogo tu jamani bwana.
Bwana we, hebu kwanza hapa kwani tunaongelea Country kasinzia maskini. Sio vizuri.
Okay. So far unazungumzaje kuhusiana na
Tuongelee kuhusu birthday ya baby hapa tulikuja kwa ajili yake basi.
by the way, Country ame move on sasa hivi tunamuona na amesainiwa kwenye Konde Gang pale na nini. Najua uliona zile moment kadhaa ambazo pia zinapostiwa kwenye Instagram, si ndio eh? Unasemaje kuhusiana na kuwa sign pale Konde Gang?
Mimi mwenyewe nimempost pia kwangu.
Okay. Shemu wa kuona.
Kwa nini sasa? Kwa sababu sio adui yangu, ni rafiki yangu.
Okay.
Yeah. Kwa sababu Kanti ni rafiki yangu, ni zaidi ya rafiki, ni zaidi ya ndugu. Na sio kwamba nikiwa na mahusiano na mtu nikaachana naye natakiwa nigombane naye au ninuniane naye, no. Kwa sababu kwenye mahusiano pia kuna good moments and bad moments. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba alikuwa ni mbaya sana au alikuwa ni mzuri sana. Mimi pia na mapungufu yangu, kila mtu ana mapungufu yake. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba yule alikuwa ni mbaya au no.
Kitu gani ambacho pia special na kimisi kwa Country?
Oh, siwezi, sasa kwa nini nitamwongelea Kanti sasa hivi? Now I'm married. Yeah.
Neno la mwisho ambalo pia unamwambia Country kuhusiana na mziki wake na lebo mpya ambayo pia wamekuwa sign.
Nafurahi, nimefurahi sana. Kwa sababu always napenda aendelee na napenda aendelee zaidi na zaidi na zaidi. Yeah.
Mama Sita.
Namuombea kila siku afanikiwe. Unajua nini, mahusiano yapo tu. Alafu kuna mahusiano, alafu kuna ubinadamu. Sio kwamba yeye alikuwa ni boyfriend wangu mimi, kwa hiyo tumeachana, ugomvi maneno haitakiwi. Yule ni mshikaji wangu tu. Ni rafiki yangu sana na ninaweza kuwa nina kitu nataka kushare, nikaona anaweza kunishauri, nampigia simu. Yeah.
Lakini pia wanakupigia simu mnashauriana kuhusiana na mziki wake, lakini pia nakushauri.
Yaani mimi na Kanti hatujawahi kugombana. Hatujawahi kugombana wala hatujawahi kufanyaje. Kona, yeah, nampigia simu na ananipigia simu. Yeah.
Lakini Mama Sita umefanya ghafla sana. Yaani mara papo kwenye Instagram siku moja nimeona picha imepostiwa tu jamani.
Yeah.
Mama Sita na wewe mbaya.
Eh.
Ni kwa ghafla sana. By the way, bana tuna celebrate birthday ya dada yetu Nai Official. Nai Official ana washikaji wengi sana. Mama Sita umemsikia amezungumza. Hapa tuta enjoy zaidi, lakini pia naomba hapa njoo itakuwa comfortable zaidi. Njoo Nai mnyama bwana. Njoo hapa mnyama bwana. Mama Sita umemsikia amezungumzia kuhusiana na kitu ambacho pia ana enjoy mahusiano mapya, lakini pia fahamu kwamba leo Nai Official amezaliwa. Nai inakuwaje? By the way, happy birthday to you. Lakini pia leo ni siku yako special ambayo leo una enjoy na washikaji zako. Unajisikiaje kufikisha miaka kadhaa ambayo pia leo utaisikia kutoka kwako?
Najisikia poa, God is good and na asante kwa watu wote walioni wish waliofika, japokuwa so wengi kufanya birthday kubwa. Nilitaka tu kukaa mwenyewe na watu wawili watatu. God is good, namshukuru Mungu.
Unatimiza miaka mingapi?
21.
21.
Inaenda 22 yani, so na kwa sababu mimi na vitu vingi nafanya, so tuseme tu ni kwenye 22.
Kwenye posti zako za Instagram mwaka jana uliposti miaka 21, leo tena unatuambia miaka 21.
Yani inaenda 22 kaka. Hujaelewa?
Okay, sawa. Mwaka jana ilikuwa ni vibe kubwa sana. Moja kati ya watu ambao pia wanahudhuria sana birthday zako ni pamoja na mimi mwenyewe. Mwaka jana tulikuja pale maeneo ya ilikuwa ni mpakani pale, tulienjoy sana kina Country Boy, kina Moni, kina Lunya na mastaa ambao pia walikuwepo kwenye birthday yako. Lakini pia safari hii imekuwa kinyonge sana. Kwani
Sio kinyonge, sijaamua tu eka eka. Mimi nikitaka eka eka nafanya. Hata nikitaka kufanya element au sehemu yoyote ile kubwa nika invite watu wakakaa kwenye cover na watu wakaja, hata hivyo inawezekana, and you know that. Na miaka hiyo nimekuwa nikifanya hivyo, tukipati wasanii wanakuwepo wengi, lakini sasa hivi I need to, yani na vitu vingi kichwani, so hapa penyewe Wewe unaona watu wako wengi, hata 15 wafiki. So pia watu natamani kama muda saizi umeenda, watu wapumzike, mimi nilale. Yeah, of course.
Tumeamua tufanye hivi kwa sababu tuna enjoy birthday kwenye apartment au ni vipi?
Yani unajua birthday yangu ilivyonijia mwaka huu, nilikuwa natamani hata nikae peke yangu tu. Sababu na vitu vingi, so yani nilikuwa natamani hata nikae peke yangu tu. Yani kama kesho sasa kuonana na mtu, nakuwa tu mwenyewe yani.
Kwa nini peke yako sasa? Kuna stress za hapa na pale au
Sina stress na mambo mengi kichwani.
mambo gani?
Mambo fulani tu mengi.
Mwaka juzi, mwaka jana,
Waga na party na watu wengi sana, lakini mwaka huu
lakini pia mwaka huu tumeona pia birthday yetu kwa asilimia kubwa. Mwaka jana tulikuwa tuna shemeji yetu, mwaka juzi tulikuwa na shemeji yetu, lakini pia mwaka huu hatujamuona shemeji yetu. Kwa nini tuna enjoy birthday kama hivi hatujamuona shemeji yetu?
ni kwa sababu hamjamuona.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu hamjamuona. Au hujaelewa? Na hamjamuona kwa sababu hayupo. Hayupo kwa sababu hamjamuona.
Kuna misunderstandings za hapa na pale, kwa sababu last time nilikuwa ulikuwa Insta live, kuna mmoja kati ya mashabiki alikuja comment kwenye Instagram yako akakuuliza kuhusiana na kwa nini Moni hayupo hapo pembeni. Ulimchana kwa namna fulani hivi. Kwa nini ni hivyo? Mimi nataka na compete na relate kitu ambacho pia kimeulizwa na shabiki yako.
Kaka wewe ujiongeze, ukiona vitu haviendi hivi havipo hivyo. Yeah.
Mmegombana.
Sasa mambo ya kugombana mimi sijajua.
Hamko sawa.
Yaani wewe kusoma hujui hata picha uone bro.
Mtakuwa mmegombana, sio bure, haiwezekani.
Kugombana yani ndio inakuwaje? Mimi sijaelewa. Yaani watu kugombana ndio
Hamko sawa, unamaanisha sio?
Sikiliza. Sasa saa 8. Nataka kulala. Sika kuchill nini? Si unajua birthday leo.
Bwana, haiwezekani bwana. Hii birthday imekuwa ya kinyonge sana kwa sababu hatujamuona,
Mama nikueleweshe, birthday sio ya kinyonge. Ndio maana nakwambia
yaani nazungumzia hatujamuona shemeji yetu.
sikiliza, hujaelewa. Ngoja nikueleweshe kitu. Mimi mood yangu iliyokuja birthday nilikuwa nataka nikae peke yangu. Hivi unanielewa Kiswahili? Nikae mwenyewe. Yaani nilale kwanza. Afu nikishalala niamke. Nikishaamka nikae mwenyewe nilale. Nikiamka nalala hivyo, yani ndio ratiba yangu ilikuwa hivyo. Lakini sasa kuna watu kama mama sita atanipigia simu, Nai, it's your birthday, uko wapi? Niko apartment fulani. Okay, nakuja basi kukuletea zawadi. Kwa hata watu waliokuja wamekuja kwa maana wameleta zawadi, wamepita hivi.
Kwa hiyo Nai, unaweza kuniambia kwamba maisha ambayo pia unaishi sasa hivi ni mazingira ambayo unaishi kila siku. Sasa hivi unaishi kwenye apartment, maisha ambayo pia sasa
Ya mtu sasa hivi ni private, sababu nikisema nianze kuongelea maisha yangu hapa nitawachosha watu. Haina haja. Kwa hiyo
unafahamu pia ni mnyama kama mnyama mkali, ni jinsi ambavyo waga na celebrate birthday zake na wanyama wakali, lakini pia wanyama kali leo sijawaona. Kwa nini tunakuwa tunaishi hivi naye? Haiwezekani bwana, usifanyie hivyo. Wanyama sijawaona, wanyama wenzako.
kuelewesha, mimi leo birthday yangu imenijia akili ya kutaka kukaa mwenyewe kaka, hujanielewa? Napoa. Sasa birthday zote nimekuwa nakisherehekea na watu. Kwa hiyo birthday nyingine unaweza ukashangaa nataka kuvalishwa pete, birthday nyingine nikataka kufanya vitu vingine. Alafu mimi labda nikueleweshe, mimi sijafanya, yani niseme tu ni kama sijafanya birthday. Nile nimekaa nimeitoa keki, watu wamekunywa basi, wamekula basi.
Sawa. Anyway, mnyama leo tunasherehekea birthday yake kwenye apartment fulani hapa maeneo ya Mbezi Beach, lakini pia Nai yuko na washikaji zake. Tumemwona Nancy, lakini pia tumeona baadhi ya washikaji ambao ni wa karibu, sio mastaki hivyo na nini. Lakini last time pia Nai nilikuwa kwenye birthday ya mshikaji wako Gigi. Ulikuwepo pale maeneo ya Masaki pale. By the way, mimi ni mmoja kati ya watu ambao tulikuwepo pale. Kwa nini leo Gigi hayupo kwenye birthday yako? Lakini pia yeye alikualika kwenye birthday yako.
Nakumbuka niliongea naye mchana sababu birthday bado haijaisha. Alisema anakuja, kuna mambo mawili matatu, unajua yule mama ana familia, kwa hiyo
Kwa hiyo anything can happen, anaweza akaja muda wote. Tutakaa hapa mpaka asubuhi, asipokuja tutaishi na wewe.
watu wanakuja hapa kesho, mbona wengi tu. Leo mood yangu ilikuwa ni kukaa mwenyewe.
Okay. Anyway, Nai, mwaka huu tunakamilisha miaka 22, lakini pia nafahamu pia Nai Moja kati ya vitu ambavyo anavyo plan kwenye maisha yake ni maendeleo. Nataka kusikia kutoka kwako Nai, leo tunatimiza miaka 22, kitu gani ambacho pia special unajivunia leo ikiwa leo ni birthday yako?
Najivunia unajua msichana mdogo kama mimi ukiwa unafanya movement, una hustle na kuna vitu ambavyo vinakufanya unapata 100, 200, 300 kidogo, namshukuru Mungu. So kitu ninachojivunia ni biashara yangu na nashukuru watu ambao wana support na Watanzania ndio wamefanya mimi nifike hapa. So I appreciate that. Hivyo. Yeah.
Sawa, hujawahi kujizawadia zawadi yoyote kwenye birthday yako. Sasa nataka kusikia surprise kidogo leo. Kuna kitu gani ambacho pia umejizawadia leo kwenye birthday yako?
Kesho ndo najizawadia.
Nini hiyo?
Sasa ndo kesho ndo mtajua.
Sawa. Nataka kusikia kutoka kwako pia. Ushikaji wako na Tunda ulishakufa, si ndio?
Hapana.
Ushikaji wako na Tunda ulishakufa?
Yaani kivipi?
Yaani ushikaji wako
Tumechat.
kwenye birthday yake.
Kani uangalie status zake kaniposti. Status happy birthday. Hivyo. Kwani yani ushikaji sio lazima fatana fatana, alafu sasa hivi mimi nishakuwa mtu mzima, si unajua? Kwa hiyo na watu wanakuwa watu wazima, hustle inabidi ziendelee, yale mambo ya kufatana fatana hivi kidogo yanakuwa yanapungua.
Sawa, kuna vitu ambavyo pia una move on, unataka kuviacha. Najua ni mtu mzima na najua kuna vitu ambavyo pia unatamani uvifanye sasa hivi mwaka huu ambao pia unauanza, tunaongeza namba nyingine. Vitu gani ambavyo unavifanya kwa mwaka mwingine ambao pia unaongeza kwa siku ya leo?
Na fikiria na yani napenda sana kuwekeza. Vitu vingine ni private, sipendi kuviongelea, lakini kitu nachopenda mimi ni kuwekeza. Napenda kuwa na kitu nafanya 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 nafanya, najua baadaye au kesho vitaniingizia hela. Vingine vinaweza kata vitu ambavyo havifahamiki, mtu hawezi kujua, sio vya kuposti, so hivyo low key tunaishi hivyo. Yeah.
Sawa. Na natamani pia kusikia kutoka kwako. Moja ya vitu ambavyo pia mashabiki zako wanatamani kuviona na mastaa wenzako baadhi walishavifanya ni pamoja na kwamba tuna miaka 22 sasa hivi, tunatamani pia kumuona mtoto wetu Nai. Una plani lini labda kuwa na mtoto, na ingawa ni majaliwa yake Mwenyezi Mungu, nataka kusikia kutoka kwako.
Kiukweli kama nitajaliwa na Mwenyezi Mungu, maana mtoto lazima uwe na awe na baba, sio tu baba, baba bora, sio tu baba bora, kidogo smart, yani vitu vingi. So Mwenyezi Mungu akinijalia, kwanza sina jamani,
Unasema una?
sina plani, sina nini, plani za kuzaa nazo. Mimi mtoto wa kike napenda sana watoto, lakini tuombe Mungu inshallah nikipata nitapendeza.
Lakini wewe unatamani tamani pia mtoto, si ndio?
Napenda sana watoto. Kama ushaniona na I love, napenda watoto sana. Sema tu bado sijajaliwa.
Unatamani pia leo siku yako ya kuzaliwa ungesherehekea na watoto, labda mna enjoy mna.
Lazima hiyo kaka.
Na neno la mwisho la kuzungumza na mama yako mzazi ambaye pia leo sisi ametufanya tumekujua wewe. Zungumza naye mama yako mzazi kwenye kamera yetu, na kitu ambacho pia unajivunia mama yako. Najua kuna vitu ambavyo unajivunia, na by the way nakuona sana kwenye Instagram unampost mara kwa mara.
Kikweli nampenda sana mamangu, maana naamini bila mamangu mimi nisingefika hapa. Licha tu ya kunizaa, mamangu alikuwa anapenda mimi nifanye kitu nachopenda mimi, sio nifanye kitu kwa yeye kuniforce. Unajua, kwa sababu kama wazazi wengine wanapenda labda mtoto hataki shule au hapendi shule na mforce aende akasome. Kwa hiyo mimi mama yangu kiukweli alikuwa anani kitu ambacho nikisema mama mimi sitaki, ananiita ananiambia kwa nini hutaki? Naambia kwa sababu siwezi. Aha, wewe unahisi ukifanya hivi utakuwa uko sahihi? Naambia ya, fanya tuone. Nafanya vitu vinaenda hivi. So mama, I love you, nakushukuru sana kwa malezi yako mazuri. Umepigana sana na mimi kuona kwamba mwanangu inabidi afanye vitu fulani, na nimekuwa nikimpelekea vitu fulani, naambia yani vitu vya kiutu uzima, mama nataka kufanya hivi na hivi na hivi, ana support, ananiambia mimi nakusupport hivi na hivi na utafanikiwa hivyo. Na yani mama yangu yuko two piece. Two piece. Yani nafikiri hata kama wazazi wengine ambao kuna watoto wanakuwa na vipaji vingi labda vya umisi vya nini na wabania watoto, yani ingekuwa kama wana Moyo kama mamangu watu wangefika mbali sana. Kwa sababu mimi nakumbuka kipindi hata naanza mambo ya video niko shule, watu walikuwa wanamwambia mamangu, wanamsema, "He, huyu mtoto atakuja kuwa huko kwenye mitandao, atakuja anakaa, atavaa nguo za ajabu sio." Mamangu ananiambia ndio kile anachokipenda, mwache afanye. Haina madhara, imzuru mtu. Kuna mtu anamchubua, hakuna. So let's go. So nampenda sana mamangu, nimuelewa. Yaani hata saa hizi hapa nimwambie mama, jamani mamangu nampenda sana. Alafu kwanza mzuri.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.